Hata sina mapya. Lakini nilikuwa nafikiria kuacha ile kazi.
Mbona tena?
Unafanya kazi yenye haulipwi. Niko na kama miezi 3 sasa sijalipwa.
Wa.
Labda vile mwenzangu hayuko. Ai, nasikia nimeboeka tu. Hata vile nimekuja hivi, nilikuwa nimekuja kuuliza kama kuna kazi.
Kuhusu kazi usijali. Kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu hapa, alikuwa ako na msichana lakini huyo msichana aliondoka. Sasa alikuwa anatafuta mtu. Sasa kama ni kuhusu story ya kazi, hata usiwe na shida, kazi umepata.
Nimepata kazi eh?
Kazi umepata mama.
Jacqueline.
Samueli.
Kwani umekuja mpaka huku?
Eh?
Karibu.
Asante. Wewe tangu ile siku umenitupa mpaka nimekutamani kweli.
Jamani Jacqueline. Hata nimefurahi. Nimefurahi sana kukuona. Ila mimi unajua nilikuwa nimetoka kwa shughuli zangu. Ndio nikasema acha niingie kidogo hapa nitoe jasho, alafu niendelee na mambo mengine.
Ukweli.
Alafu kidogo bana nakutana na jamani mtoto wewe. Unajua mpaka umenifanya moyo wangu umepiga mara yenye sikutarajia. Kwa kweli wewe. Mtoto utanimaliza na mapenzi wewe.
Nakwambia ile siku kakuwa pale chumbani, kanipa yale maneno, sikulala.
Ngoja kwanza. Yaani watakuniambia hujasahau. Unajua nikuondoe shaka na hilo ni kwamba mimi nilikuwa nimekuambia kabisa na nilikuwa nimekupenda kutoka moyo wangu. Na nikasema kauli hii sitoibadilisha. Moyo wangu mimi umekupenda. Maana nikuangalia hata mtoto mwenyewe mzuri mwenyewe. Alafu mwenyewe unapendeza.
Asante.
Na vile umefanya kukuja, mimi basi karibu ndani. Maana si nilikwambia hapa basi ni mimi niko. Mama Josephine kashasafiri na mimi ndo niko. Basi jisikie kwa nyumbani.
Wewe fanya hivi. Ukimaliza shughuli zako, njoo kule chumbani unitembelee.
Kwa kweli?
Si wajua, kuja nikupigie kachai. Haya, kweli.
Basi sina la kusema. Wacha nifanyie maneno alafu nitokee.
Vile sina muda, ningezidi kukaa hapa. Manake nasikia tu kae karibu nayo.
Utanimaliza na mapenzi basi kama mambo ni hayo basi. Wewe mtoto.
Haya, bye.
Ndio nikueleze kuhusu ile picha. Halafu ningetaka kujua hiyo picha uliipata vipi?
Mama, ile picha nililetewa na rafiki yangu Sara.
Yule mtoto wa Mzee Sakaja.
Huyo huyo. Na akaniambia hivi.
Na hiyo picha ilikuwa yako na mamako.
Mimi? Hivi nikiwa hivi mkubwa?
Lakini Hata hivyo si kuna hiyo picha.
mdogo. Ngoja nikuonyeshe hiyo picha.
Picha ya huo mzee. Maana mimi huyo mzee simjui kabisa. Wala kumuona simjui.
Huyu ndio mzee yuko na picha ya mamangu mimi. Sawa, Sara fanya hivi. Unaona hii picha? Nitumie kwa simu yangu tafadhali.
Haya, sawa, nitakutumia.
Ni kweli mwanangu. Yule ulimuona kwa picha ni babako mzazi.
Ah? Mama hapana. Mama, huwezi kuniambia saa hizi ati yule mzee mwenye nilimuona kwa ile picha babangu mzazi mimi mama?
Sikiza Josephine.
Mama, mimi najua babangu ni Samueli. Huyu ametokea wapi?
Sikatai mwanangu, lakini sikiza. Yule mzee uliona kwa hiyo picha alikuwa ni bwanangu. Na tulikaa naye na tukabarikiwa na mtoto, na ni wewe sasa. Sikiza Josephine, nilipitia mateso mpaka nikaamua niondoke. Ndio maana nikakimbilia kwa Samueli.
Na ndiye huyo tumekulea na yeye.
Mama, yani utawezaje kunificha siri nzito kama hii mama?
Sikutaka kukuficha Josephine, lakini kwa wakati ule singekuambia kuhusu huyu mzee. Ni wakati ulikuwa hujafika, lakini sikatai ni babako. We ukitaka kumtafuta mimi sipingi, lakini mimi na huyo mzee mimi siwezi rudi kwa yule mzee. Siwezi kabisa.
Mama, hivi unaelewa uzito wa hili jambo ambalo unaniambia sasa hizi? Ama unaniambia tu ili kuniondoa njiani? Mama, hili swala ni zito sana mama. Na je, Samueli anajua habari kumhusu? Kama umenificha mimi mwanao, Samueli je?
Sikiza Josephine. Hii tunazungumza ni yangu na wewe.
Mama. Na huyo mzee mwenyewe anaitwa nani?
Anaitwa
Oh. Ah, mimi naona angalia nyumba mama yake Joshua ina nini?
Ninajua hii nyumba ya mama Joshua. Lakini unajua yuko wapi sasa?
Mimi sijui, sina habari.
Sasa basi, kwa ukijua hizi mali mama Joshua alizipata kupitia chama chetu. Kweli uongo?
Nafahamu hilo.
Iko hivi. Mtu anapokeuka masharti, mali zinarudi kwa chama.
Asante. Ni siku nyingi nimekuwa nikipanga kuja kwako.
Ndio.
Lakini kila nikijaribu kupanga, viji mambo tu vinatendeka. Mara nashikwa huku, mara sijui, yani vitu vingi tu vinafanyika mchungaji. Yaani imeshindikana kabisa kuja kwako, lakini nashukuru leo nimekupata mtumishi.
Ni majanga aina gani hayo ambayo unayapitia?
Mchungaji, niko na tatizo moja ambalo hili tatizo linanikosesha usingizi kila siku. Nimeolewa na nampenda sana mume wangu.
Vizuri sana.
Tumekaa na yeye miaka mingi tu, lakini kila siku jambo la kutopata mtoto.
Mungu ambao unaopitia. Naelewa jinsi gani ambavyo unavyojisikia wewe kukosa mtoto. Lakini nataka uondoe hofu kabisa.
Ah, mpenzi.
Niambie.
Karibu.
Asante.
Long time.
Niko tu.
Uko?
Busy busy tu kiasi.
Hey, we, sijakuona kwa muda.
Niko.
Karibu.
Asante.
Si tuko.
Sawa, sasa. Huyu ni yule rafiki yangu mwenye nilikuwa nimekwambia anataka kazi.
Oh, karibu sana.
Muongee muelewane.
Okay. Sasa umesema waitwa nani vile?
Naitwa Rita.
Waitwa Rita?
Ndio.
Okay, Rita. Mimi naitwa Madam Ruth. Hili ni duka letu linaitwa Fashion Home, eh?
Basi mimi niwache mkiendelea kuongea.
Sawa. Haya.
Okay, Rita.
Naam.
Nimekuwa nikitafuta msichana wa kazi sana.
Ndio.
Alafu nikamwambia rafiki yangu anitafutie. Ushaifanya kazi mahali pengine?
Ndio nilifanya, lakini ya hoteli.
Hoteli? Kwa muda wa kipindi gani?
Miaka 2.
Kama miaka 2. That's so good. Huh? Kwa hivyo unajua kuongea na wateja.
Ndio.
Okay, karibu sana Rita. Nataka ufanye kazi vizuri, mimi na wewe tufanye kazi vizuri. Wajua hizi kazi zetu mpaka uongeleshe customer vizuri ndio upate pesa.
Ndio.
Okay, una kitambulisho?
Ndio, niko nayo.
Vizuri. Simu unayo?
Ndio.
That's good. Okay. Bila kupoteza wakati, kwa sababu nilikuwa nakuhitaji sana, itabidi sasa tuanze kazi mara moja. Nataka nikuelezee vitu kadhaa, kuandika bei ya vitu, alafu kama una swali utaniuliza.
Vile nimetoka kwa chama, hata ile mali yangu ni yako.
Kwanza umenikumbusha. Unakumbuka nilikwambia nini siku ile?
Liseme, mimi hata sina habari.
Si nilikwambia ufuate masharti? Lakini naona umezuia kwamba wewe unasema unatoka kwa chama. Sasa ukae ukijua kwamba ukiendelea kukiuka masharti kitakupata kilichopata wenzako.
Sikiza nikwambie mkuu, au nitishii. Mimi nina Mola.
Uko na Mola, sio? Kwa nini huyo Mola wako haja kupatia hizo mali mpaka umepata mali kupitia chama chetu? Ni sawa, si ni mali yako na umeonyesha kuwa wewe ni mkaidi, haina shida, lakini ukae ukijua kilichopata wenzako na wewe kitakupata hivyo hivyo.
Unitishii, nimekwambia unitishii. Mimi siko kwa chama tena.
Haya, tutaona.
Na unaitwa nani?
Naitwa Josephine mchungaji.
Josephine. Josephine. Unamfahamu Sophie?
Sophie namfahamu. Sophie amekuwa rafiki yangu kwa miaka mingi tu.
Sasa nimeanza kupata picha. Nilikuagizia wewe kwa Sophie mara nyingi sana ufike hapa, lakini mwisho wa siku naambulia patupu. Namtuma Sophie anakuja anasema hupatikani. Lakini kwa vile umekuja, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mwanangu? Kwa sababu hata kwenye Biblia kuna mwanamke aliyekuwa na matatizo zaidi ambaye alikuwa anaitwa Sara. Aliteseka zaidi ya miaka 90 bila kufanikiwa kupata mtoto. Lakini Mwenyezi Mungu alimfungulia njia na akapata mtoto.
Mchungaji, unayosema ni kweli. Na pia mimi namfahamu Sara kwa Biblia. Lakini huyo ni Sara, mimi ni Josephine mchungaji.
Naelewa sana kwamba wewe ni Josephine. Lakini binadamu huwa wana msahau Mungu wakati wanapata matatizo.
Kuna nguo kama hii na kuna nguo kama hii pia. Umeona?
Ndio.
Hizi nguo zina bei sawa. Hii bei yake 1800 sawa na hii. Mteja akiongea sana unamtolea 100 peke yake. Sawa. Unaanza na 1800 mwisho 1700. Lakini usikimbilie sana mwisho. Mteja akikuuliza bei yake mwambie ni 1800. Zaidi ya hapo yaweza toa pesa. Lakini si wewe umwambie mwisho mpaka yeye aulize, sawa?
Sawa.
Sawa. Sasa tukitoka hapo, karibu sana.
Nitatia bidii.
Sasa tukitoka hapo kuna hizi. Hizi zinaitwa 3 piece. 3 piece kwa sababu ziko tatu. Ona moja, mbili na ya tatu. Bei zake pia ni tofauti. Hino bei yake ni 1500. Shelewa?
Ndio, nimeelewa.
Hii ni 2 piece. Zote ni short. Pia hii ni 1500. Lakini kama vile nilivyokuambia, nguo kama ni 1500, usianze hiyo bei. Sawa?
Sawa.
Wapeleka juu kidogo lakini na 100, usiweke 200, wateja watatoroka. Sawa Rita?
Sawa.
Nafikiri tunaelewana. Hizi zote ni short. Sawa?
Sawa.
Lakini kuna short moja tofauti kama hii. Ona hii na hino. Ona hizi ziko peke yake, hazina top, hazina nini. Bei yake ni 1000 moja kama hii. Shaona?
Ndio, nimeona.
Na kama hii ni ndogo lakini iko ghali. Bei yake ni 1500. 1300 bei yake ya mwisho. Sawa?
Sawa. Pengine mtu anataka kulipa mdogo mdogo.
Tunaelewana?
Huwa analipaje?
Kuna kulipa mdogo mdogo. Lakini kama nguo ni 1000, lazima aanze na kama 500 kuendelea. Na alipe kama mara mbili. Ushaelewa?
Ndio.
Wachukua namba yake ya simu, jina lake, wamwandika. Sasa hapa kwa kitabu, ndio maana nikakwambia kuna swala lingine la kitabu nitakueleza polepole. Sawa?
Sawa.
Hiyo nitakuja kukuonyesha vile.
Ya mzee, watoto wanaendeleaje?
Mzee. Mimi nilitoka kitambo huko, niko kwa ndugu yangu pale. Mimi ndio ilinishinda nikakimbia.
Ndio maisha namna hii.
Mama Rashi, yale mateso niliyopitia hata sitamani kurudi huko.
Lakini ndio si nikuvumilia.
Kuvumilia. Mama Rashi ndio umesema nimekonda nimeisha. Unataka nirudi huko niuliwe, nikufe, niuzike ndio jue amevumilia ya kutosha. Ai, siwezi rudi huko mimi. Na wewe na wanao muendeleaje?
Mimi hata sijui walienda wapi, lakini nasikianga moja ako huku mjini. Mwingine hata sijui alienda wapi.
Watoto
na hata hawaji kuniangalia.
Kwani unaishi na nani hapa?
Tunaishi tu na Marashi.
Marashi naye jambo.
Anaendelea vizuri sana. Hawana neno.
Ni vizuri. Mimi hata sijakuja kukaa sana. Mimi nimekuja kutembelea nikusalamie tu kidogo naenda zangu.
Ngoja nikutengenezee chai.
Mimi chai sitaki. Kaka sikumwacha kwa nyumba na hata hakujua kama nakuja huko. Inabidi niende nitayarishe kakitu angalau akirudi apate kitu cha kutia mdomoni. Mama Rashi, tutaonana siku nyingine.
Haya.
Haya.
Na vile vile ni kwamba hawawezi amini hata wakaambiwa nini. Lakini ondoa shaka, kwa sababu saa hii naona neema ya Mwenyezi Mungu na baraka zake zimeanza kukujia, kwa sababu umekuja nyumbani mwa Bwana, matatizo yako yote yale yanaenda kufunguliwa.
Na utapata mtoto. Hizi siku chache hizi ambazo zinakuja, utakuja wewe na mume wako, mtoto wako, mkiwa na furaha mbele ya madhabahu, na mtafanya maombi kabisa mkiwa na furaha. Amini hiki ambacho nakwambia.
Nimekusikia mchungaji.
Usijali. Sawa. Futa machozi. Sawa. Hapa uko mahali salama. Na Mwenyezi Mungu yuko na wewe, na kwa hakika siku moja utapata furaha yako. Najua unaumia sana kwa sababu hii ya kukosa mtoto. Na mume wako yuko wapi?
Mume wangu nimemwacha nyumbani. Na hata venye nimekuja hapa kwako hana taarifa ya kwamba nimefika huko. Na pia kuna mama mkwe.
Ndio.
Ambaye ni mamake mume wangu. Ametoweka tu nyumbani kwa muda kiasi. Na mpaka leo hii hakuna ambaye anajua mahali yuko. Si mtoto wake, si mimi. Hiyo pia ni swala lingine ambalo linachangia mimi kukosa amani, mchungaji.
Ondoa shaka. Kila kitu tumwachie Mwenyezi Mungu. Ipo siku atarudi na mtakuwa pamoja. Naomba tufanye maombi kwa hili swala. Sawa mwanangu?
Sawa mchungaji.
Baba,